Kesho ni siku ya dabi ya Kariakoo, Simba wakiwa wanakutana na Dar es Salaam Young African ni katika mchezo wa ligi kuu. Jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wameweka usalama wa raia na mali zao katika eneo lile. Basi leo kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro ametoa onyo kwa watakaoenda kutazama mchezo huo.
Magari yenye kadi za kuingia uwanjani pale, narudia, magari yenye kadi za kuingia uwanjani pale ndani ya uwanja ndiyo yatakayoruhusiwa, na tusingependa kuwa na mgogoro au mabishano yasiyokuwa na sababu kwa mtu yoyote ambaye atakuja na gari na kutaka kuingia ndani ya uwanja kama hana kadi. Tusingependa kulaumiana katika kipengele kile. Lakini pia tunawakumbusha wapenzi wa soka wawe na tiketi zao mapema ili waweze kuingia mapema na tuepushe msongamano wa watu ambao baadaye wanakuwa ni sehemu ya kusababisha fujo wakati wa kuingia uwanjani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawakumbusha pia wapenda soka na wanamichezo kwa ujumla kuendelea kuwa wastaarabu na kujiepusha na vitendo vya aibu. Watanzania tunajua jinsi ya kutafsiri vitendo mbalimbali. Jeshi la Polisi linawakumbusha mashabiki wa soka kuendelea kuwa wastaarabu, washangilie kwa ustaarabu na kujiepusha na vitendo vya aibu kabla, wakati wa mchezo au baada ya mchezo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia kila laheri timu zote na kuwakumbusha kuwa matokeo yoyote yatakayotokea, kwa sababu yatakuwa yametokea, wayakubali. Narudia kipengele hicho. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linazikumbusha timu hizi na mashabiki wake kuyakubali matokeo yoyote yatakayotokea, kwa sababu mara kadhaa tumekumbushwa mchezo wa soka una matokeo matatu: kutoka sare, kushinda au kushindwa. Na kwa kanuni hiyo lazima moja kati ya haya matatu itatokea kesho tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2024.